Mapema wiki hii mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki alitunukiwa cheti cha kuhitimu masomo ya da'wa ngazi ya shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Al-Madina nchini Malaysia. Hii ni faida kubwa kwake Sheikh pamoja na waumini ambao tunapata elimu kutoka kwake, kwani tutaendelea kupata elimu yenye faida kubwa zaidi ya ilivyokuwa hapo awali. Hebu tukifahamu kwa ufupi chuo hiki kinachopatikana barani Asia, eneo la Mashariki ya Mbali. Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Al-Madina kilianzishwa mnamo mwaka 2006 kikifuata mfumo wa misingi na maadili ya Kiislamu. Kimepewa leseni na Wizara ya Elimu ya Juu ya Serikali ya Malaysia na masomo yake kuidhinishwa na Mamlaka ya Elimu nchini humo, kikiwa chini ya uongozi wa mkurugenzi mtendaji Dr. Abdullah bin Saadi Al-Arif. Kimelenga kukuza maarifa, kukuza fikra za jamii katika ubora wa kimataifa. Kinatoa elimu kwa njia ya darasani na mitandaoni. Mnamo mwaka 2008, uzinduzi wa udahili wa kwanza wa wanafunzi kujiunga na masomo katika vitivo mbalimbali ulifanyika. Masomo yaliyotolewa ni kama vile sayansi ya Kiislamu, lugha, fedha, sayansi ya utawala, teknolojia ya kompyuta na mawasiliano. Mwaka 2011 chuo kilipata wahitimu wa kwanza waliohitimu kitivo cha lugha na kitivo cha sayansi ya Kiislamu. Kutokana na kuongeza wigo wa kutoa elimu bora, kufikia mwaka 2015 ilipata kutambulika na Wizara ya Elimu ya Juu katika Jamhuri ya Kiarabu ya Syria, Jamhuri ya Sudan na Palestina. Idadi ya wanafunzi ilifika 2384 kutoka mataifa 84 na wahitimu 1982 kutoka mataifa 70 katika jumla ya programu 48 za kitaaluma. Chuo hiki kilipewa jina la Al-Madina wakilenga jina la Al-Madinatul Munawwara, mji ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianzisha mji mkuu wa dola ya kwanza ya Kiislamu ambayo inachukuliwa kuwa kimbilio la kwa wale wanaotafuta elimu ya Kiislamu. Wanafunzi wanasoma kwa njia ya mtandao, wanapaswa kuhudhuria mitihani ya mihula katika vituo vya mitihani maalum vilivyoidhinishwa.